Yes, mtazamaji wa Crown Media, tukiwa na captain wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, ana kipi cha kuambia wanayanga kwa mafanikio haya ya mara ya tatu mfululizo? Captain, hongera sana kwa msimu bora, hongera sana kwa kutetea taji na hongera kwa mafanikio kote katika ligi ya nyumbani pamoja na klabu bingwa.
Asante.
Binafsi una kipi cha kusema?
Binafsi ni mpaka sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuwa kapteni wa Yanga kwa misimu minne, nimechukua kombe mara tatu mfululizo. Ilikuwa mimi ndo naongoza. Sina budi ya kuwashukuru wananchi wapenda soka wote kwa kuweza support yao bado tulipoanza bado tulipoishia hapa. Nasema tu kwamba wasichoke, hii ndio timu yao na haya ndio matunda ambayo waweza kushangilia. Sasa ndio cha kuomba zaidi kwa mataji na kwa furaha. Hii ndio furaha yao. Nasema furaha hii kwenda kwa wananchi wote.
Kipindi msimu unaanza, jina la Mwalimu Gamondi linatajwa, wengi walijua kwamba utawala wa Young Africans uliishia hapo. Binafsi kama mchezaji ambao ulikuwa na Mwalimu Nabi mpaka ujio wa Mwalimu Gamondi, utofauti gani pengine unaweza kuelezea katika tekniki yao na kipi ambacho kimewafanya kutetea tena taji lenu?
Amna mwalimu amekuja mpya, lakini wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo mwalimu kajaendeleza pale alipoishia mwalimu mwenzake aliondoka. Kwa hiyo wachezaji walikuwa ni wale wale na formation ilikuwa ni ile ile. Kwa sisi ilikuwa ni rahisi sana kwa sisi kuweza kukopi na kuweza kuendelea katika msimu huu, kwa kwake ilikuwa rahisi sana.
Katika mechi za hivi karibuni huku mwishoni, rotation katika backline ilikuwa ni nyingi sana. Leo ataanza Bakari na Dickson Job, kesho ataanza Baka na Dickson Job. Pengine kuna kitu ambacho kimepungua kwa mwalimu, ama nyinyi wote ubora wenu unampa nafasi ngumu mwalimu kuchagua nani kwanza?
Ana ubora kila mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana mwalimu anapata changamoto sana, nani aanze nani akae benchi. Kwa hiyo kwa sisi kama wachezaji, atakianza yote kucheza mwenzake, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kucheza vizuri, shida yetu tupate ushindi. Shida ni alama tatu peke yake, hamna chochote. Hata kiza mtu yoyote yule, tunamwombea Mungu tupate pointi tatu. Kwa kuombea na Mungu bado tulipoanza bado tulipoishia sasa hivi hapa, mataji yake marafa yote kama ya hapa, kupata pointi tatu na kuweza kuchukua mataji. Tumechukua mataji, tunasema alhamdulillah, hilo ndio kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tulipoishia.
Bakari Nondo Mwamnyeto alisema aondoki Yanga mpaka wamfukuze, na tetesi zinasema baada ya msimu huu Bakari anaenda Simba.
Ndio maana mpaka ligi ndio inaenda kuisha hii hapa. Kitajulikana baadaye kwamba nitabaki au nitaondoka kwenda Simba, lakini naambia ndio mashabiki zangu kwamba bado ligi haijaisha. Tuna focus na FA na Azam. Kwa hiyo mambo ni bado zaidi huko kwamba sio sasa kuongelea wakati wake huo.
Binafsi unatamani kuendelea kuitumikia klabu ya Young Africans kama kapteni mkuu?
Hakuna mchezaji yote ambaye atakataa sasa kucheza Yanga. Hakuna mchezaji yote ambaye atakataa kucheza Yanga. Ila ndio mambo kama hayo bado hajafikia wakati wa kuongea.
Msimu umemalizika, tukio gani bora ambalo kwako litaukonga moyo wako katika mechi zote za NBC?
Klabu bingwa barani Afrika. Tukio la Azizi ya goli kukataliwa kule South Africa ilikuwa ni haki yetu kule kwenda nusu final, lakini ndo kama hivyo ndo tukio ambalo naweza kulikumbuka katika maisha yangu yote.
Na pengine umesikia kauli ya rais wa CAF, amesema ameangalia kwa jicho la shabiki ameona ni goli, lakini jicho kama rais anaachia maamuzi afanye kazi yake. Binafsi kwa mwenendo wa klabu ya Yanga, unaiona wapi Yanga msimu ujao?
Yanga msimu ujao itakuwa na ushindani zaidi. Itakuwa ushindani zaidi na timu nadhani zitakubali kuchukua kama kuchukua tena msimu ujao kuchukua Yanga. Kwa hiyo sisi tujipange vizuri kwa msimu ujao ili kila timu inayokuja kwa kucheza na Yanga itakuwa ina 100% kwamba lazima asifungwe na Yanga msimu kuchukua msimu ujao.
Tungependa kufahamu mchezaji bora wa Bakari Nondo Mwamnyeto katika ligi yetu ya msimu huu.
Kwa mimi nampa Aziz Ki. Kwa msimu huu kwake ulikuwa msimu bora sana, kama alivyokuwa mchezaji ambaye aliondoka hapa Fiston Kalala Mayele, alikuwa mchezaji bora na alionyesha kitu chake zaidi. Lakini msimu huu mimi nampa Aziz Ki ndio mchezaji wangu bora.
Na kipi kikosi chako bora cha msimu?
Kikosi changu bora. Hizo baadaye nitakuja baadaye huko.
Hiyo itakuja baadaye, lakini imesalia mechi moja.
Baadaye. Sawa, bado msimu wetu tunafuata mechi nyingine tarehe 28 na akili yetu sasa hivi ni mechi na Azam FA.
Kila la heri.
Asante, asante.
Yes, huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa klabu ya Young Africans. Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.